Kwenye hiki kijiji kuliibuka ugonjwa wa ajabu sana ambao ulikuwa unapoteza maisha wanakijiji wa eneo hilo kiasi kwamba ulikuwa ni tishio. Kila mmoja alikuwa aelewe ugonjwa huo umetoka wapi. Sasa ulianza kupoteza maisha ya kijana wa mama huyu ambaye alirudi nyumbani hali yake ikiwa mbaya sana, na mama yake alijaribu kupaza sauti kwa ajili ya kuomba msaada, lakini aliishiwa kukosa msaada. Aliamua kumtafuta mganga, lakini mganga naye akamwambia kwamba ugonjwa huo upo nje ya uwezo wake, kwa hiyo hauwezi kabisa kuutibu, na at the end of the day kijana akapoteza maisha. So taarifa ikasambaa kwa kila mwanakijiji kwamba kuna ugonjwa umeingia ambao mtu anapata matone meusi mwili mzima na mwisho anafariki. Sasa hata binti huyu pia ambaye alikuja na umbea kumsimulia mwenzake kuwa mtoto mama fulani amepatwa na ugonjwa amefariki, naye ugonjwa huo ukampata hapo hapo, akaanza kuwashwa na kupelekea kukutwa amefariki. Sasa huyu mtoto, huyu mama alianza kumuuliza mama yake kwamba kwa nini sasa hivi kwenye kijiji chao watu wanakufa sana. Mama yake alimjibu kuwa hata yeye mwenyewe hajui kile ambacho kinaendelea, lakini mtoto akamuuliza kwani kuna shida gani, huo ugonjwa umekosa matibabu mpaka kiasi cha kupelekea watu kupoteza maisha? Mama yake akamjibu mtoto wake kuwa ugonjwa huo hautibiki na hakuna anayeweza, bali mizimu ya kijiji chao ndio wanaweza kusaidia tatizo hilo. So dogo akiwa zake kwenye pori la kijiji hicho akiwa anakusanya kuni, akasikia sauti inazungumza naye kumwambia dawa ya kuweza kutibu ugonjwa huo ambao ni tishio katika kijiji chao. Sasa akaelekezwa mti ambao una dawa ya kutibu. So wakati anatoka na kuni zake anakutana kijana amelala na kupatwa na huo ugonjwa, na mtoto huyo akamwambia mzee huyu kwamba anaweza akamtibu. Mzee yule aliweza kushangaa na hakuamini dogo anachoongea kwa sababu anaona anazingua tu, kwa ugonjwa huo umeshapoteza maisha ya watu wengi na hakuna ambaye anaweza kuutibu. So mtoto huyo akaamua kurudi tena kwenye ule mti aliyoelekezwa na mizimu ya kijiji, akachuma majani kutoka kwenye mti ule ambao alielekezwa na kwenda kumwekea mwilini mwa yule kijana ambaye alikuwa amepatwa na ule ugonjwa. Mara ghafla yule kijana akaamka. Mzee alimshukuru sana yule mtoto na wala hakuamini kabisa. So aliporudi home aliwapa taarifa njema sana mzazi wake kwamba mtoto wake alikuwa amepatwa na ugonjwa ambao umesambaa sana katika kijiji chao, lakini mtoto ndiye ambaye amemtibu. So mzee akaamua kutoa shukurani kwa kumpa pesa, lakini dogo akasema hahitaji, lakini mzee akaamua kumpa mama yake. So mama yake alikuwa haamini kabisa, so akasogea pembeni kumuuliza vizuri mtoto wake kama kweli amemtibu yule kijana. Mtoto akaamua kumueleza ukweli kwamba wakati anakusanya kuni, mzimu wa kijiji ulizungumza naye na kumwelekeza dawa ya kutibu ugonjwa huo. Mama mtu alifurahi sana kuona mtoto wake amechaguliwa kuwa mponyaji wa kijiji chao, lakini jambo hilo halikumfurahisha huyu mama ambaye ni mke mdogo wa huyu mwamba, ambaye mtoto huyu ni mtoto wake wa damu kabisa na mama yake ni mke mkubwa, ni mke wa kwanza. Kwa maana hiyo, mke mdogo anaona ni kama maigizo tu yalifanyika ili mradi tu apate pesa na umvutie sana mume wake kwa sasa. So mume wake akamwambia kwamba hakuna drama, huu ni ugonjwa ambao umekuwa unasumbua sana kijijini, sasa kwa nini useme kuna maigizo? Lakini kilichomshangaza ni mtoto yule kuwa mponyaji, ili hali inafahamika kwamba ugonjwa ule hautibiki kabisa. So mwamba akasema kabisa kwamba atajaribu kufuatilia kujua hasa ni nini kipo nyuma. So baba akamfuata mtoto wake ambaye anaishi na mke wa kwanza katika nyumba hiyo hiyo ambaye anaishi na mke mdogo, lakini katika chumba kingine kabisa. So akamfuata kumuuliza kwa nini yule mzee alikuwa akimpraise zaidi na hadi kumpatia pesa, ni nini ambacho kilifanyika? Mtoto akagoma kumwambia kwa kudai kwamba mzee amekuwa akimchukia, lakini mshua akasema wala amchukii yeye, ni binti yake wa damu kipenzi kabisa na yeye ni baba yake. So wakati wanazungumza, mama mtu ambaye ni mke wa kwanza akatokezea na kumchukua. So mshua akamind sana kuona anazungumza naye alafu yeye anakuja kumchukua kuharibu mazungumzo yao. So mke wake mdogo akafika akawa anamshangaa mume wake kwa nini anaendelea kufuatafuata kuzungumza nao, na kikubwa yeye anataka awafukuze kwenye nyumba kwa sababu ni kwamba wanafanya mchezo ili mradi kumvuta awe karibu nao na wala hakuna chochote. So kesho yake ugonjwa ulimpata mtu mwingine, so akaitwa binti, na binti kama kawaida akaenda zake kwenye ule mti kuchukua dawa. Kufika pale kila mmoja akishuhudia, binti akaweka majani yake kwenye mwili wa yule mgonjwa na mwisho wa siku mgonjwa yule akaweza kupona. So kila mmoja hakuamini kile ambacho kimetokea. So baba mtu akawa na furaha sana kwa mtoto wake kwamba sasa mtoto wake anafanya wonders. Baba mtu ambaye mtoto wake alikuwa amezima alimshukuru sana mama kwa mtoto wake kufanya uponyaji huo. Baba mtu naye anashangilia sana. So mshua akawa anamsifia sana binti yake kuwa ni mtoto mzuri. Mama anamwangalia tu kwa jicho fulani hivi kwamba sasa hivi ndo anajua kwamba huyu ni mtoto wako eh. So yote haya yalikuwa yakimchukiza sana mke mdogo kwa mzee kumsifia binti yake. Kwa hiyo anaona kama ni upuuzi, wakati yeye ana kibendi, kwa nini asisifie mtoto wake aliyo naye tumboni na akamsifie mtoto wa mke mkubwa? Basi since mtoto ameponya wagonjwa wengi sana pale kijijini, mama yake amekuwa akipewa pesa na maisha yao kiasi kwamba yakaanza kubadilika tofauti na mwanzo, ambapo tangu mshua aache kutoa huduma kwao, nao hata msoso unaokula ni bei ghali kinoma. So mshua alitamani na kusogea karibu kuzuga pale, pengine waone namna gani wanaweza kumpatia hata yeye pia Aweze kupiga chochote kitu. So huyu mshua kwa kumfikiria ambaye amemfanyia mke wake pamoja na mtoto wake, rafiki yake akamshauri kwamba akamuombe msamaha mke wake mkubwa, kwa hakuna njia nyingine ambayo anaweza akafanya ili mradi kuweza kurejesha ukaribu pamoja na familia yake. So wakafika pale kwa ajili ya kuweza kumuomba msamaha mtoto pamoja na mke mkubwa. Yeye pamoja na rafiki yake wakaanza kumuomba sana kwamba anajutia alichokifanya, anajua amewafanyia makosa makubwa sana, amewafanyia mabaya mengi sana, so anaomba wamsamehe tu. Sasa mama mtu akawa anamkumbusha mshua aliyofanya. Kikubwa mshua aliokataa wote wawili, alimkataa mtoto na kumtamkia maneno ya ajabu sana kiasi kwamba mama mtu ilimuumiza sana. Mtoto mtu naye anakataa kwamba mshua sio baba yake kwa yale ambayo alimfanyia, lakini mshua aliendelea kuomba msamaha na mwisho wa siku mama mtu aliamua kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kumsamehe. So wakati yote akiendelea, mke mdogo alikuwa anashuhudia. So baada ya mshua kusamehewa, alitaka kufanya sherehe kidogo. So wakati anaenda ndani, mke mdogo akamzuia pale. Mke mdogo anamuona mshua hana msimamo, anamwambia kwa kuwa mtoto wako ameanza kuponya watu kwa ushirikina wake na kuanza kutengeneza pesa, sasa umeamua kujirudisha kwao. Sasa mshua aliamua kumwambia ukweli, asije kurudia kumuita mtoto wake mshirikina, maana atamchezesha makirikiri bila mziki, na la msingi anatakiwa akamuombe msamaha mke mkubwa ili wajumuike pamoja, kwa wanasema kama huwezi kushindana nao basi jumuika nao. Sasa kulikuwa na mabishano, mshua anaona hakuna namna mke mdogo akaombe msamaha, mke mdogo naye anasema ni bora afe kabisa, hawezi kwenda kuwaomba msamaha. Mshua anaamua kumwambia kuwa kama hataki atajua mwenyewe, kozi yeye hawezi kutupilia mbali mtoto wake na mke wake wa kwanza kwa sababu yake. So hata usiku mwamba akaamua kwenda sasa kwa mke mkubwa kumuomba aweze kuspend naye usiku kucha na yeye, lakini mke mkubwa aligoma kozi anachoamini kwamba mwamba na mke mdogo ambaye anampenda sana, lakini mwamba hataki kabisa kusikia habari za mke mdogo kozi yeye sasa hivi anamtambua yeye kama mke wake. Basi mke mkubwa akamruhusu na mwamba akaingia zake ndani, lakini haikuchukua dakika mke mdogo akaja kutibua mwamba kwa kugonga mlango. So akawa analalamika pale kwamba mwamba kwa nini amemwacha peke yake kuja kulala na mtu mwingine wakati yeye anasikia baridi yeye pamoja na mtoto aliyembeba tumboni. Mwamba anaona ni kama mke wake mdogo amevurugwa, kama anasikia baridi basi ajifunike blanketi. Alafu mshua akaamua sasa kuzama mjengoni kwa mke mkubwa. So asubuhi mke mdogo akamchukua binti mdogo akawa anamuuliza jina la mmea ambao huwa anatumia kuponya watu. Dogo akamuuliza kwa nini unataka kufahamu? Mama mtu akamuuliza ni kwa sababu tu ya kuweza kusaidia watu, sisi sote sasa hivi ni ndugu na hakuna tatizo. Basi mtoto akamwambia jina la mmea fulani hivi ambao ulikuwa ni tofauti na ule ambao yeye anautumia. Basi akamwambia unaweza kuondoka, tena kwa lugha fulani hivi ya ukali. So mama mtu mke mdogo akaenda msituni na yeye kuchukua majani ya mmea ule aliyoambiwa na mtoto, ili na yeye pia aje kuona namna gani anaweza akachukua pointi 3 ya kupata pesa ili kumrudisha mume wake katika hali yake ya kumpenda kama mwanzoni. Wakati huo mwamba yupo na mazungumzo na mke mkubwa, ghafla akaja mama akiwa na mtoto wake akiwa amepatwa na ugonjwa na kumuulizia binti Soma ili aweze kumponya mtoto wake. So wakati wakimtafuta akatokea mke mdogo na kutamba kwamba anaweza kumponya mwamba, na mke mkubwa wakashangaa. Mke mkubwa na mwamba wakashangaa kinoma. So kwa ujasiri mke mdogo akataka pointi 3, akasogea ili amponye mgonjwa, akawa anafanya manuva yake makeke kibao pale, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Sasa bi mkubwa akawa anauliza vipi, mbona haamki? Mke mdogo akamwambia tulia tu, akaendelea kujitapa pale kumwambia bibi mkubwa atulie ili mradi tu kwamba dawa itafanya kazi. Akaendelea makeke yake mke mdogo kujifanya mponyaji pale. So mtoto akawa amekuja na bibi mkubwa akawa amemuomba amsaidie. So mtoto akaenda kuchuma majani ili kuja kumtibu. So alivyorudi akamtibu, na kama kawaida bibi akatoa mpunga na chap kwa haraka mshua akawa amechukua. Basi mke mdogo akamvuta dogo na kumfinya masikio pale, kwa nini amemdanganya mmea ambao anaotumia kuponya. Akataka kumpiga pale, ndipo mke mkubwa akatokea na madai ya mke mdogo kumwambia mtoto wake ni muongo, alimdanganya mmea anaotumia kuponya. So mtoto akawa amemwambia mama yake kuwa mke mdogo alimuuliza mmea anaotumia kuponya watu ni mmea gani, na dogo akaamua kumwambia mmea mwingine. So mama yake akamwambia asije kujaribu kumwambia mtu yoyote mmea ambao anatumia kuponya watu. Baada ya mke mdogo akaenda kuokota tena majani ambao dogo alitumia kuponya wakati ameshangaa. So akawa anashangaa majani mbona ananyauka kwa haraka sana kiasi kwamba inampa maswali ni mmea gani hasa ambao mtoto yule ambao anatumia kuponya watu. So muda kidogo anakuja mshua na ndinga, mtoto wake amepatwa na ugonjwa, na mtoto mtu akaenda tena kuchukua mmea kuja kumtibu, na wakati huo pia mke mdogo naye kama kawaida yake akaingilia kati kwamba anaweza kutibu. So akamwachia atibu kama kawaida yake, makeke kibao. Mshua anamuuliza vipi, kabidi amtulize na kumwambia kwamba asije kusababisha mizimu ikakasirika. So mwamba ikabidi amvute tena kumwambia una tatizo gani wewe, kwa nini ulazimishe kama unaweza kuponya wakati hauwezi? So mtoto Soma akawa amefika na kumponya yule aliyepatwa na ugonjwa, na kama kawaida mshua akawa ametoa kibunda cha kutosha. Sasa ishu ilienda mbali zaidi na mke mdogo kuamua kumteka mtoto. Wakati huo kuna mama mwingine ambaye alimpeleka mtoto wake akiwa amepatwa Amepatwa na ugonjwa, so akaamua kumteka wakati wanamsubiri dogo, huku dogo ametekwa na hojiwa. So dogo akagoma kabisa, akasema hawezi kusema, lakini mke mdogo akawa amemtishia kwamba kama hatosema basi watakwenda kumuua mama yake. So dogo akamwambia wasimuue mama yake, atawaambia. So mke mdogo akamwambia wale wamba kwamba wasogee pembeni ndio waweze kuzungumza, ili dogo aweze kumwambia mmea ambao yeye anatumia kuponya watu. So wakabaki wawili, akawa anamuuliza ni mti gani huo na asili ya kutibu watu katika kijiji chao na kwa nini yeye peke yake ndio anaweza kutibu. So dogo akamwambia kwamba mpaka yeye achume ndio unaweza kufanya kazi. So akawa washachuma majani ili aende kumtibu mgonjwa ambaye alikuwa anasubiriwa kule. Sasa mama mtu akamtishia kwamba kama haitofanya kazi basi hatutokuachia kabisa. Sasa mama mtu akawa amechukua yale majani ambayo mtoto aliyachuma, akaenda yeye kwa ajili ya kuweza kuchukua jukumu la kumponya yule mgonjwa ambaye alikuwa anasubiriwa mtoto kwa ajili ya kwenda kumponya pale. So kama kawaida yake akaenda pale na kufika kujinadi kwamba yeye anaweza kumponya mtoto wa huyu mama, basi akafanya makeke yake na kweli mtoto wa huyu mama akapona. Sasa mke mkubwa pamoja na mwamba hapa ambaye ni mume wake wakashangaa kinoma, imekuwaje tena huyu ameweza kufanya uponyaji huu? Sasa mama mtu aliyeponyewa mtoto wake akampa kiasi cha pesa ambacho mke mdogo alikikataa, akasema pesa ambayo anaweza akapokea ni 100,000 na sio 30,000. Sasa mama mtu ambaye ni mke mkubwa alisepa zake kwenda kumwangalia mtoto wake, lakini so huyu mama alishangaa sana, mbona kiwango ni kikubwa sana tofauti na wengi walichokuwa wanatoa kwa mtoto ambaye alikuwa anaponya watu wengine. So mume wa mke mkubwa akabadilika tena kuanza kumfurahia mke mdogo kama kawaida yake, pale ambapo kuna pesa basi yeye ndio yupo huko huko. Basi mke mdogo akafurahi sana na mwamba hapa akaanza kubadilika tena kwamba pesa watakosa, kwa hali hii itakuwa ni ngumu sana kuendelea kuwa pamoja naye. Kwa hiyo yeye anarudi kwa mke mdogo. So mama mtu alishangaa sana kuona mume wake huyu kubadilika badilika pale ambapo anaona tu sehemu fulani kuna pesa. So baada ya hapo ni kwamba mume alibadilika sana na hataki mahusiano yoyote na mtoto wala mama yake, kwa sababu mtoto hana tena uwezo wa kuponya. Kwa hiyo hakutakuwa na pesa watapata, na yeye kilichomvuta zaidi ni uwepo wa pesa ambazo alikuwa anapata. So usiku wamba ambao walishirikiana na mke mdogo kumteka dogo ndio ambao walimsindikiza bosi wao kumleta mke wake kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. So walifika hapa kudai hela yao iliyobaki ambayo kazi ambayo waliifanya kumteka yule dogo. Sasa wakati wamefika kumuomba yule mke mdogo pesa ambayo imebaki ambao walifanya kazi ya kumteka yule dogo, basi akawaletea umafi na kudai kwamba hata walipa chochote, akawaambia kwamba wachukue time. So washikaji walimind kinoma. So kesho yake wamba wakaamua kumchana mtoto Soma na kumwambia kwamba aendelee na uponyaji wake na asimwogope mtu yoyote, wapo nyuma yake. Mtoto akawa anawauliza, lakini si mlisema mtamuua mama yangu? So washikaji wakamhakikishia kwamba hawawezi kufanya hivyo, na ikitokea mtu yoyote akasogelea familia yao basi watawamaliza wote ambao watawasogea kudisturb familia yao. So basi bwana mke mkubwa akawa amepata taarifa kwa mtoto wake, akamchana mke mdogo kwa kile ambacho amekifanya, alidhani kwamba ukweli hautofichuka. So mume naye akasogea pale na kuuliza nini kinaendelea. So mke mkubwa akafunguka kuwa huyu mwanamke ambaye unamuita mke wako alipanga njama na watu wakamteka mtoto wangu na kumtishia kuwa endapo hatasema ukweli kilichoendelea kinachoendelea, kwa nini yeye anaponya watu, watamuua yeye. Basi mtoto mtu akaamua kumwambia ukweli baba yake wote jinsi baba yake. So mume akamuuliza mke mdogo kama haya yote yanayozungumzwa ni kweli au la, lakini bado mke mdogo alijihami kwamba yote hayo yanayozungumzwa ni uongo. So kesho yake kuliletwa mgonjwa pale kwao kwa ajili ya kutibiwa, na mshua akasema kuwa leo tutajua nani ni mponyaji ama nani analeta bla bla. Akamwita mke wake mdogo aje afanye miujiza yake. Mke mdogo akawa anashangaa na kuwaje mume wake anamfananisha na mtoto mdogo. Basi mke wake mdogo akaamua kusepa na wala hakufanya chochote. So akabaki mtoto mwenyewe na akaenda kuchukua dawa kuja kumtibu, na akafika akafanikiwa kumtibu. Baada ya pale mshua akataka tena kujirudi kwa mke mkubwa, lakini mke mkubwa bado hakutaka kabisa ukaribu naye. Lakini mke mdogo alichokifanya akawa ameenda kukata mti ambao ndio unatumika kwa ajili ya uponyaji, na baadaye mizimu ikawa imemwambia yule mtoto kuwa haitosaidia kwa sababu amechelewa, na ikamwambia siri zote za mke mdogo. So akafika home mbele ya mama yake, akaamua kumchana mke mdogo kwamba na kumweleza baba yake kuwa mke mdogo hana ujauzito wa aina yoyote, anaigiza tu. So mwamba akaamua kumwambia kwamba unanidanganya, una mimba ili uendelee kuwa na mimi. Mwamba akaamua kumfukuza kwake na wanabaki mshua na mke wa kwanza na kuendelea na furaha yao. Na ndio mwisho wa filamu hii bwana, inaitwa The Child of Destiny. Unaweza kuicheki bwana, nimekuwekea link kwenye description. Mimi naitwa yusuphdebrave, check na mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina hilo.